Ila ni wewe Yehova. Baba, nimwinue nani?
Nimwinue
Nani mimi kama siyo wewe? Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwinua ila ni wewe Jehova. Baba, nimwinue nani?
Nimwinue nani
mimi kama siyo wewe? Nimwinue nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumwinua ila ni wewe Jehova. Ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Baba, ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Oh, ila ni wewe Bwana,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Oh, ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
Baba, ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Sina mwingine wa kumwabudu,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Ah, ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Sina mwingine wa kumwinua,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Sina mwingine wa kumtukuza,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Ah, ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Oh, ila ni wewe Bwana,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Oh, ila ni wewe Bwana,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Umejawa na huruma, ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Umejawa na rehema, ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Umejawa msamaha, ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Umejawa na utukufu, ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Baba, ila ni wewe Bwana,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Ila ni wewe Yehova, ila ni wewe Yehova, ila ni wewe Yehova. Sema ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
Sema ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
Mwambie ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
Mwambie ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
Mwambie ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Mwambie ila ni wewe,
Ila ni wewe Jehova.
ni wewe Ninakuabudu peke yako,
Ila ni wewe Jehova.
Ninakutukuza peke yako,
Ila ni wewe Jehova.
Ninakuinua peke yako,
Ila ni wewe
Ila ni wewe Yehova, ila ni wewe Yehova. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe,
Ila ni wewe Jehova,
mwambie ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
mwambie ni wewe.
ila ni wewe Jehova,
Sina mwingine zaidi yako,
ila ni wewe Jehova,
sina mwingine ila ni wewe Bwana,
ila ni wewe Jehova,
ni wewe unayejua maisha yangu, ni wewe
ila ni wewe Jehova,
unajua njia zangu, ni wewe Bwana,
ila ni wewe Jehova,
unajua mapito yangu, ni wewe.
ila ni wewe Jehova,
Sina mwingine wa kumkimbilia, ni wewe.
ila ni wewe Jehova,
Unajua shida yangu,
ila ni wewe Jehova,
unafuta machozi yangu Bwana,
ila ni wewe Jehova,
ni wewe, ila ni wewe Bwana,
ila ni wewe Jehova,
ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe.
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
Mwadhimishe Bwana kwa maneno yake, ila ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
ni wewe, ila ni wewe.
ila ni wewe Jehova,
Mwambie ni wewe tu Baba, ila ni wewe, ni wewe, sina mwingine ila ni wewe Bwana.
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
Ni wewe Bwana ndiye nguvu zangu Bwana,
ila ni wewe Jehova,
wewe Bwana ndiye utukufu wangu Bwana.
ila ni wewe Jehova,
Mwambie ni wewe Baba, ila ni wewe, ni wewe Baba, ila ni wewe Bwana.
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
Mwambie ni wewe, mwambie, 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 mwambie,
ila ni wewe Jehova,
mwambie, mwambie, ila ni wewe, mwambie, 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 mwambie ni wewe tu,
ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova,
mwambie, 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 mwambie,
ila ni wewe Jehova,
mwambie, mwambie, mwambie,
Jehova,
mwambie, ila ni wewe.
Baba, ila ni wewe,
Mwambie ni wewe kunipandisha cheo, mwambie ni wewe, ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
mwambie, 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 mwambie ni wewe,
ila ni wewe Jehova,
mwambie, mwambie ni wewe, ni wewe, ni wewe.
ila ni wewe
Sele masaka, mwambie, mwambie uliyejaa na huruma ni wewe, mwambie ni wewe, ni wewe.
ila ni wewe ila ni wewe
Kesho yangu ina wewe, mwambie, mwambie, mwambie ni wewe.
ila ni wewe Jehova,
Hey! Mwambie, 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 mwambie,
ila ni wewe Jehova,
mwambie, mwambie ni wewe tu.
ila ni wewe Jehova,
Hey! Nakulilia wewe Bwana, Adhimisha Mungu. Adhimisha Mungu, adhimisha Mungu, adhimisha Mungu, adhimisha Mungu. Adhimisha Mungu. Yes. Hatuna mwingine kumwabudu, ni yeye tu. Anayejua kesho yetu ni yeye tu. Kesho yetu haiko kwa mwanadamu, iko kwa Bwana. Kesho yako iko kwa Mungu na si kwa mwanadamu. Mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe Mungu. Mwadhimishe Mungu. Jioni leo mwadhimishe Mungu. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Mwana Kondoo Yesu. Ita damu ya thamani ya Yesu jioni ya leo. Ita damu. Ita damu. Ita damu ya Yesu. Ita damu. Ita damu. Tunasema asante Baba. Mwinue Yesu. Mwinue Yesu. Ita damu ya Yesu ya thamani. Ita damu ya Yesu ya thamani. Ikaharibu kila mbegu ya uovu. Ikaharibu kila mbegu ya uovu. Ita damu ya Yesu ya thamani. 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 Ita damu. Ita damu. Ita damu. Ita damu. Ita damu ya Yesu. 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 Ikanene mema juu yako. Inene mema damu ya Yesu. Inene mema damu ya Yesu. Liko jambo mbele yako. Damu ya Yesu ikutangulie. Damu ya Yesu ikutangulie. Damu ya Yesu ikutangulie. Ikanene mema damu ya Yesu. Ikanene mema damu ya Yesu. Ikutakase damu ya Yesu. Ikusafishe damu ya Yesu. Ikufanye upya damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Asante Yesu. Yes, Lord. Asante Bwana. Alika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Uwepo wake ukiwepo nasi hakuna Pepo, hakuna jini. Unachohitaji ni uwepo wake tu. Unachohitaji ni uwepo wake tu. Yeye akiwepo, uko salama. Hilo ndo la kutunza kila siku, uwepo wake, uwepo wake, uwepo wake. Cha kutunza ni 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 uwepo wake tu. Uweponi mwako. Uweponi mwako nikae Bwana. Uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi
Uweponi mwako
nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi, uweponi, Nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi milele, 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 nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi milele, milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi milele, milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwa milele, milele, nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako milele,
Milele, nikae weponi mwako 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 milele, nikae weponi mwako.
milele, Asante Yesu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako ulio mkuu. Tunasema asante kwa sababu ni Alfa na Omega. Tunasema asante kwa sababu ni niko ambaye niko. Tunasema asante kwa sababu upo mahali hapa. Jehova Shama, tunasema asante. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Tunarudisha kwako utukufu na heshima. Tunarudisha kwako uweza, nguvu na mamlaka. Peke yako unastahili, peke yako umetukuka. Tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe Bwana, tufundishe.
Nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda
Napenda nikuabudu
Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda.
napenda nikuabudu Bwana,
Nyosha mkono wako juu. Siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikupende, nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue, Muongezee Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri kwa Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. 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 Naomba ukae. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu jamani. Asifiwe sana Yesu. Bwana tukuzwe mno. Basi ni siku nyingine ya Jumatano, tunaendelea na darasa letu, darasa la unabii la ukombozi na kufunguliwa. Bwana asifiwe. Na tulianza kuangalia maana ya unabii ni nini, na tukaangalia zile maana tatu, si ndio jamani? Haleluya, haleluya. Kama ni mwanafunzi wangu mzuri, basi utakuwa unakumbuka zile maana tatu ambazo tulizitazama kwa habari ya nabii. Amen, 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 amina. Maana ya kwanza tulisemaje? Ana, yani mpaka ikae kwenye damu. Maana ya kwanza tulisemaje? Bado tunaangalia maana ya nabii. Maana ya kwanza tulisemaje? Aha. Maana ya kwanza amekumbuka sana. Lozi, maana ya kwanza nabii tulisema maana ya kwanza maana yake ni nini? Naam, ni kinywa cha Bwana kwa mtu. Aha, sawa. Florida. Naam, ni kinywa cha Mungu kwa mtu kwa ajili ya kusema na watu wake. Aha. Ana mshakumbuka. Nyingine ni mtu anadogelezea. Ni mtu anayesema kwa mamlaka ya kimungu aliyompa. Maana ya tatu, maana ya tatu, Yule anasema ngoja nimalize tu hapa. Amen. Na tukasema wewe ni nabii wa Bwana, si ndio jamani? Wewe ni nabii na ni nabii wa Bwana, maana yake ni kinywa cha Bwana, ni msemaji wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuwe tuangalie kazi za nabii wa kweli wa Mungu. Kazi za nabii wa kweli wa Mungu. Kazi za nabii wa kweli wa Mungu. Wewe kama kinywa cha Mungu, wewe kama ni msemaji kwa niaba ya Mungu, una sifa zipi? Au kwa mtu mwingine ambaye anajiita ni nabii, sio? Haleluya.
Ana sifa zipi? Tukizikosa hizi sifa kwake, huyo si nabii wa Mungu. Ni sawa jamani? Ni sawa eh? Yeah. Hii unabii, uponyaji na ukombozi ni mambo matatu ambayo ni muhimu uweze kuyafahamu na uweze kutembea nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ya nabii ni kufundisha mafundisho ya msingi ya kiroho ndani ya kanisa au kwa watu wa Mungu. Ni kufundisha mafundisho ya msingi ya kiroho. Weka screen. Hiyo yako sitaki. Ni kufundisha mafundisho ya msingi ya kiroho ndani ya kanisa au kwa watu wa Mungu. Kwa wewe kama nabii wa Mungu, jukumu ulilonalo ni kuwafundisha watu kweli ya Mungu. Jukumu ulilonalo ni kuwaelekeza watu kweli ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema hivi: lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Amen. Amen. Angalia kitabu cha Efeso, nenda mbele hapo, Efeso 4. Efeso sura ya 4. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Efeso 4:11 12. Anasemaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Unaona, kuna kusudi. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kusudi la Mungu kuweka manabii, mitume, walimu, wainjilisti, lengo ni kuwakamilisha watakatifu. Na watakatifu wanakamilishwa kwa nini? Mafundisho, neno la kweli la Mungu. Amen. Paulo anasema yeyote atakayewaletea injili tofauti na hii tunayowaletea sisi, nafanyaje? Alaaniwe. Iwe ni sisi au ni malaika, kulaaniwa na alaaniwe. Amen. Kunapotuletea injili ya mke zaidi ya mmoja, unapotuletea injili kwamba kunywa pombe ruksa, hiyo injili imetoka wapi? Sasa ukileta injili tofauti na injili ya Kristo aliyoleta, umefanyaje? Umelaaniwa. Ndio maana kitabu cha Yakobo, angalia kitabu cha Yakobo, Yakobo sura 3 na ule mstari wa kwanza. Fika pale.
Fika pale. Fika pale. Kama umefika niambie amina. Haya, nasemaje? 1 2 3. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa tutapata hukumu kubwa zaidi. Hujui is better close your mouth. Kwa sababu ukifundisha tofauti na inavyotakiwa uko chini ya laana. Kwa nabii yoyote wa kweli lazima afundishe neno la kweli la Mungu bila kupindisha kama lilivyo. Uleti injili nyingine tunayohubiri kilishaletwa. Unachofanya wewe ni kuhubiri kilicholetwa. Ni sawa? Kiletwa na mitume, kiletwa na manabii wa Agano la Kale, sio? Sisi tunasema kama ilivyoandikwa, kama Yesu alivyosema, kama Yeremia alivyosema, si ndio? Kwa hiyo ukiletea kinyume na watumishi wa Mungu walivyosema, hiyo ni injili ya kwako. Na wewe ni nabii wa ya pili. Ya pili. Kazi ya nabii wa kweli wa Mungu ya pili ni kubomoa na kuharibu kazi za shetani. Sasa sio kumsaidia kazi shetani tena. Ni kubomoa na kuharibu kazi za shetani na kupanda pando la kimungu ndani ya mioyo ya watu. Haleluya. Kazi ya nabii wa Mungu ni kubomoa. Kuna fundisho ambalo silo, kazi ni kufanyaje? Sema no, Mungu aseme hivi. Kweli ya Mungu inasema hivi. Amen. Amen. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 mkato 10. Yeremia sura ya kwanza, Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 mkato 10. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mstari wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kazi ya nabii wa kweli wa Mungu, mahali pana mafundisho potofu, kuna mapando ya mafundisho potofu, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kuharibu, kazi yako ni kuteketeza, ni kujenga na kupanda mafundisho sahihi ya Mungu kwenye mioyo ya watu. Haleluya. Kinyume chake ndio watu wanapanda mafundisho mabaya. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ukiona mtu anafundisha tofauti, anakupandia kitu tofauti na kweli ya Mungu, kimbia. Kimbia. Ndio maana jamani tunasema soma neno. Msisitizo wangu kila siku soma Biblia.
Amen. Nisipoambia tuko kitabu gani na nyinyi mnajizimaga data, kazi ni kwenu. Kinachojua tumeshamaliza kwenye nyakati kule, tuko kwenye nini? Haya. Kazi ya tatu. Kazi ya tatu. Kazi ya tatu ni kuonya. Ukiona nabii uovu hakemei, dhambi hakemei, jiulize mara tatu tatu. Manabii wote wa Agano la Kale walichukiwa kwa sababu ya kuonya watu nini? Angalia kitabu cha Ezekiel sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ezekiel sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanawasi walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba watake kusikia, maana ndio nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kwamba nabii amekuwako miongoni mwao. Na wewe mwanadamu, usiogope hao, wala usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nao, nawe unakaa katikati ya nge. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Hiyo ni kazi ya nabii, kuonya. Kuonya. Jamani, amen. Kazi ya nani? Kuonya. Pewa maagizo, nenda kawaambie ya kina Yona, nenda kawaambie Ninawi, usipogeuka na kutubu ndani ya siku 40 utaangamizwa. Anauonya Ninawi. Amen. Kanisa linakwenda kwenye mfumo sivyo na Mungu anavyotaka. Kazi ya nabii ni kuonya. Amen. Kwa ninapokuonya ni jukumu langu kama nabii wa Bwana. Sema amina. Haleluya. Ya nne, kazi ya nne ni mwonaji. Ni mwonaji. Kazi ya nne ya nabii ni kuona. Ni kuona. Haleluya. Ni kuona yale yatakayokuja, iwe ni mabaya au mema. Jicho la nabii lazima lione na liwaambie watu nini kinachokuja mbele, ni kizuri au kibaya. Ni kazi ya nabii. Jamani, amen. Ni kazi ya nani? Haleluya. Kijana wangu, unakumbuka shule huyu bwana nani alikuwa hapa Jumapili ile nilimtabiria jambo hapa na wiki ile ilikuwa limemtokea, sio? Alipokuja hapa tena kushuhudia kile ambacho nilisema kilikuwa kimetokea kwake, wakati namshika mkono nitamke jambo juu yake, nikaonyeshwa anapewa kazi nyingi sana, anapata hela nyingi sana. Sauti inaniambia ataniacha. Kama mnakumbuka, nilisita kwa muda, Kuongea mpaka machozi akanitoka. Nikamwangalia nikamwambia usimwache nani? Kama nakumbuka. Yaani niliona napata kazi nyingi, napata hela nyingi, lakini sauti inaniambia hizo hela atakazopata, kazi atakazozipata zitamsababisha aniache. Hiyo ndo kazi ya nabii. Kwamba okay, Mungu anakufanikisha lakini anakuonyesha huyu jamaa nikimfanikisha kuna 1 2 3. Unaona? Sasa ndani ya kuona kuna maonyo. Tunarudi kwenye pointi iliyotangulia, sio? Kuna kuonya, Bwana ninaona 1 2 3. Sasa ili sikupate hili ufanye 1 2 3. Ongea na mtu. Nifungulie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9. Wengine wamekuja nataka kufanya biashara zao, waangalia, Bwana akanionyesha kwamba hawa hawajaambatana, hawako, mioyo yao haiko pamoja. Yaani kuna mmoja ana nia kweli ya kufanya biashara mwenzake mwingine hiyo haipo. Na nikalitoa Amosi 3:3. Nikamwambia kwa kweli ninachokiona ni hivi. Hamna mchungaji, wewe tuombee tu. Sisi tumekubaliana tufanye katika maisha, ninachokiona hivi, na kwa sababu ya ambatana hii biashara mtafika mbali. Kabisa, nikamwambia mtafika mbali. Mtakomea njiani. Hamna mchungaji, tuombee tu. Sasa umeangalia maombi, ngoja nikwambie nikuridhisha, lakini ukweli nimeshakwambia. Haikupita mwezi. Haikupita mwezi. Nikikwambia naona, ninaona. Ukinibishia sawa, lakini nimekwambia. Haleluya. Haleluya. Mwingine kaja na kijana wake, oh, mchungaji, mchungaji, nikamwambia huyu Kanyaboya hamna kitu hapa. Simjui, kanionyesha picha yake tu. Nikamwambia huyu ana tabia 1 2 3. Ah, mchungaji, unajua mchungaji. Kaambia hamna kitu. Bwana mchungaji atabadilika, mimi bwana nimepana. Nikamwambia sasa njoo bwana. Baba nakuomba kwa jina la Yesu. Mfungulie macho, muonyeshe kinachomuonyesha ambacho akiona. Haja kumkuta jamaa sana vipisi vya bangi. Mchungaji, mchungaji sema kweli mchungaji. Kweli ipi? Mimi nikishazungumza nimeshamaliza. Naangalia mambo mengine sikumbuki. Kweli mchungaji, wanavuta bangi. Nikamwambia anavuta bangi. Nilikwambia ubishi. Nisomee basi hapo mtu wa Mungu. Nisomee hapo mtu wa Mungu.
Hapo zamani katika Israeli.
Rudia tena kwa nguvu.
Hapo zamani katika Israeli.
Hapo zamani katika Israeli
Mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu,
mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu kusema hivi, haya twende kwa nani?
kusema hivi,
Twende kwa nani? Twende kwa muonaji. Amen. Nabii hapo zamani alikuwa nani? Anaona. Ndio maana nasema msije mkatugeuza baadaye mkasema sisi kama waganga wa kienyeji. Mchungaji, nitazamie mambo yangu. Sasa hiyo biashara nyingine sasa. Sikutazamii mambo. Mimi sio mpiga bao, ndiye nimekataa tusipige bao. Haleluya. Roho ya unabii ikitembea, mambo ya mtu yanafunuliwa wazi wazi. Haleluya. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 5 na wa 6. Nabii ni mwonaji, anaona. Agano la Kale kabla hawajaenda vitani walikuwa wanakwenda kwa nani? Naenda kwa nabii. Wanaambia bwana nabii, twende tukapigane au tusiende, tutashinda au tutapigwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Anasemaje hapo?
Yehoshafat akamwambia mfalme wa Israeli,
Uulize leo na kusihi kwa neno la Bwana.
uulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndiyo.
Ndipo mfalme wa Israeli akawakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, Je, niende juu ya Ramothi Gileadi kuupiga vita au ninyamaze?
Akawaambia, niende Ramoth Gileadi kuupiga vita au niwache? Wakamjibuje?
Wakasema, kwenda, kwa kuwa Bwana anautia mkono.
Wakasema, nenda tu Bwana, Bwana atautia mikononi mwako. Unaona, nataka tuone hicho neno kwamba kabla hujaenda kwanza unamuuliza nani? Lakini hawa jamaa walidanganya. Mikaya alimwambia ukweli, akasema niliona mbingu zimefanyaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Amina. Amina. Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu Elisha nabii wa Bwana akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Kaona iko nyumbani kule. Amen. Amen. Hakikisha una nabii wako. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Kuna mtu hapa ni wakala, kuna mtu hapa anaiba siri na kwenda kumwambia mfalme wa Israeli. Kipanga mipango anapeleka kule taarifa zetu. Angalia mtu mstari wa 12 anasema, mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule mtu yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Mfalme, sio kama kuna mtu anakusaliti hapa. Kule Israeli kuna nabii wa Bwana, anaona yule hata mambo ya chumbani kwako anayaona. Bwana asifiwe. Mambo ya chumbani kwako anayaona. Kwa sababu kuna mtu anakusaliti hapa. Kama Mungu amekujalia kalama ya unabii, hakuna mtu anaweza kukuficha kitu. Amen. Ukinidanganya najua umedanganya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Binti moja wakati tuko kule Misri, siku moja nakumbuka kama siku Ijumaa, Jumamosi, sikumbuki sana, nikiwa sijajua nilikuwa nimelala au niko macho, sijui, Bwana anajua. Nikaletewa picha ninaona huyu binti yupo na kijana, namuona clear kabisa, wametoka wakacha kacha kacha kacha, wakaingia gesti kacha kacha, naona pale wanasaulana pale, ninaona sicheze. Ile picha ikaondoka, wa kasema Jumapili sijamuona kanisani. Jumapili ijayo akaja. Nikaacha tumemaliza tu ibada, nikamwambia fulani naomba nione.
Nikamwambia mtu wa mmoja yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ulifanya naye nini? Mimi? Pastor, mimi hamna kitu pastor. Mbia kweli? Nakuuliza kwa mara ya kwanza. Yuko hivi na hivi na hivi. Kuna siku mlifanya moja mbili tatu. Sio mimi hamna pastor. Nikamwambia nakuuliza mara ya pili. Hamna pastor. Mara ya tatu. Nikamwambia okay, sawa. Nilikufananisha. Nenda. Alishindwa kuinuka pale. Cha kwanza amekuwa shock, nimejuaje? Katoka anafuata mke wangu. Kwani pastor amejuaje? Amejuaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nadhani mwezi uliopita Jumapili, maliza ibada nikimaliza wanakuja niko hapa. Shukuru Mungu na niko hapa. Kwenye saa 2 usiku ndani yangu nikaletewa sura ya mtu fulani kwenye mabano. Moyo wangu kaanza kuhangaika, naletewa sura ya yule mtu. Moyo kwenda shida, nikajua kuna kitu kinaendelea kwa huyo mtu. Nikapiga simu muda huo, nikamwambia hivi, nini kinaendelea? Kuna kitu gani kinafanyika? Pastor bwana, Mungu atusamehe tu. Nini? Unajua bwana pastor, nimeanguka. Mungu humkimbii. Unapojiona umejificha hatuoni, Mungu akiamua kuyafunua anayafunua vizuri. Nimekwambia hapa, ukitaka ukae na Mungu vizuri na Mungu. Ukitaka na mambo makanjanja yako, kuna vitu vingine tunakuangalia, hatufikiri kama hatujui, tunajua tukiamua tu kuyafunua. Nazungumzia nini? Nabii anaona. Ni sawa sawa? Lakini Mungu anaweza pia kukuficha. Kwa sababu inaweza kufika mahali kwamba kila kitu kiko wazi kwako, ukajifanya sio kwenye level za Mungu. Kuna vingine Mungu anaweza kuvifanya bila kufanyaje? Kukujulisha bila kukufunulia, ikatokea kama kutokea. Kama mnakumbuka Elisha, yule mama ambaye alifiwa na mtoto wake wa kiume, sio? Alimtolea unabii, akapata yule mtoto, mtoto akaumwa kichwa akafa. Mama yule akamweka yule mtoto pale, alafu akaenda kumfuata Elisha. Yule mama anakimbiza punda, akasema yule mama kuna nini kimempata? Alifika pale akasema, mtu wa Mungu, sikukwambia usiniambie uongo. Yule mtoto ulinitabiria amekufa. Kabla hajamueleza yule mama, anaongea na Gehazi. Akasema mama, naona ana kitu, ana uchungu kwenye moyo wake, lakini Bwana amefanyaje? Amenificha. Unaelewa sasa? Amenifumba nisijue kinachoendelea kwa yule mama. Alipokuja kumweleza kwamba mtoto wake amefariki, ndipo anajua. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaweza kukufumba usijue mpaka tukio limefanyaje. Amen. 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 Hallelujah. Kitabu cha Mathayo 16:21-23. Tunaona Yesu anatabiri juu ya kifo chake, anakiona kifo chake. Anasema nikienda Yerusalemu nitalipata 1 2 3. Mnakumbuka Petro alimwambiaje? Bwana, hayatakupata haya. Yesu ameshaona kifo chake, ameona mauti yake, lakini Petro anamwambia Kwa hiyo Yesu tayari alishaona kitakachompata, kitakachomtokea. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Yohana 13:21, Yesu anatabiri, anaeleza anachokiona kwa habari ya nani? Ya Yuda Iskarioti. Yohana 13:21. Anasema jamani, miongoni mwenu hapa atanisaliti. Wale watu wakasema nani msaliti Bwana? Nani atasema? Wanaanza kujiuliza, wakasema ninaona kuna mtu miongoni mwenu atafanyaje? Atanisaliti. Na alijua ni Yuda. Lakini kwa mambo yanatokea kama bahati mbaya. Bwana sio sana.
Haleluya. Mathayo 24 ule mstari wa kwanza mpaka wa 41, tunaona Yesu anatabiri, anatuonyesha yale yatakayotokea siku za mwisho. Habari ya dhiki kuu 1, 2, 3. Yesu anafanyaje? Anaonyesha, anasema kitakachotokea. Kutakuwa kuna dhiki kuu, kutakuwa kuna njaa ambayo haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Anaona na anaeleza kile anachokiona kitakachotokea siku za mwisho. Kazi ya nabii ni kuu, una macho. Jamani, amen. Amen. Nadhani mke wangu sasa anaelewa. Kuna vingine naweza kumwambia bwana, hiki usifanye. Hiki ukifanya kuna 1, 2, 3. Anachukulia ni mume kaongea. Mume kaongea. Sasa anajua kwamba ni nabii wake sasa. Tuko pamoja? Ni nabii wake. Akiongea anakuwa makini anachokisema. Jamani, amen. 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 Niliwaambiaga jamani mapema kabisa. Hao kina teacher. Drums haijafika hapa, keyboard haijafika hapa. Nikamwambia nendeni mkasome inakuja. Ah, mchungaji inakujaje bwana, mbona haya itakuja? Haya imekuja hapo, wanaanza kutoa na macho. Jamani, drums inakuja hapa. Sio tunapigiwa simu, mchungaji njoo Kariakoo. Haya chagua hapa. Hivyo hivyo tu. Haya imekuja hapo, anaanza kutoa na macho, mpigaji hamna. Lakini hapo jamani, mapema jana inakuja hapa. Watu watoa macho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unataka nikwambie? Unataka niseme? Sasa sema. Ya nne ni kutabiri. Kazi ya nne ni kutabiri. Prophesy. Man of God. Prophesy. Tony huko. Haya bwana. Mimi naangalia tu vijana wangu. Wana wewe prophesy. Mimi hizo mbwa sizitaki. Nitakwambia tu mwanangu, hii kazi tunakupata hapa, pokea hii. Inakuwaje mchungaji? Sio na mimi inakuwaje? Mimi wewe kubali tumpokee nilichokutamkia imeisha. Sio jamani? Maombolezo 3:37. Kazi ya nabii unatabiri. Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi 14. Bwana asifiwe. Kwa tunaona kazi ya nabii wa kweli ni kufanyaje? Kutabiri juu ya maisha ya watu. Haleluya. Nadhani tulijifunza wakati uliopita, si ndio eh? Kutabiri. Na mwenyekiti hapo naona kalama kutabiri Jumapili kama angukia hata kutabiri watu kuolewa. Bwana asifiwe. Kazi ya nabii ni kutabiri, maana yake ni kutamka yale yatakayokutokea baadaye, sio? Unatabiriwa yatakayokuja kutokea. Unaambiwa yatakayokuja kutokea, kutabiria. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kufanyaje? Haleluya. Tutaangalia pia namna ya kutumika na hii kalama, namna gani ya kuitumia hii kalama ya kinabii. Sawa sawa? Nataka tuwe manabii hapa. Uanze kumtabiria na babako hapo, mtabirie. Mchungaji, tabiria hapa 0 kilomita. Haya bwana. Okay, namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Mimi wanapokea tumwambia amen. 0 kilomita inakuja na container peke yake, amen. Sawa, na ndio wananitabiria. Tunapokea. It's okay. Namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Tuone ananizuka. Diki akifuata. Nizuke tu. Namna ya kuwatambua manabii wa uongo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15.
Mathayo 7:15. Kama umefika pale niambie nimeshafika. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu chuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Mathayo 24:24. Kama umefika sema nimefika. Haleluya. Tuanzie mstari wa 23. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteuliwa nani? Wa Mungu. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Unawatambuaje? Kama anayefanya nabii wa kweli ishara, miujiza, maajabu, na nabii wa uongo anayefanya yale yale, unawatambuaje? Yale niliyokuambia unaweka vice versa. Amen. Wakorintho wa pili 11. Wakorintho wa pili sura ya 11. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 11 hadi wa 15. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 11 hadi wa 15. Kama umefika sema amina. Najua hujafika. Biblia inasema, kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno lile wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Unaona, wanajigeuza wafanane. Unawatambua? Yesu amesema njia ya kwanza ya kuwatambua ni kwa matunda yao. Njia ya kwanza kuwatambua, njia ya kwanza kufundisha mafundisho ya uongo. Njia ya kwanza ya kuwatambua manabii wa uongo, hufundisha mafundisho ya uongo yasiyo ya Kristo. Yaani kama kuna wengine kwa sikiza kwenye YouTube huko napita nasema jinga kabisa. Lakini mtu anaona ana jina, anafahamika, lakini anachokifundisha potosha watu. Hufundisha mafundisho ya uongo yasiyo ya Kristo. Yaliyo ya Kristo ni yale yanayotokana nini? Na neno. Nje na neno. Wapenzi, msiziamini kila roho, zipimeni hizo roho. Yanachokisema ni sawasawa na neno la Kristo. Kama ni nje na neno la Kristo, pale pale tu. Mwingine anauliza, unamwonaje mchungaji fulani? Mimi namuonaje? Ngapi kwa unamuonaje? Mimi namuona muongo. Ngambia sawa, unamuona ni sawa. Mimi siwezi kumuelezea mtu. Mwenyewe vizuri eh? Usiniingize kwenye mkenge. Sina mandate ya kumwelezea mtu. Muhukumu ni Mungu. Ila madam nimejua kwamba pani long ni mimi long, nakaa pembeni, sina haja ya kuanza kuweka mjadala kwamba huyu ni mwongo, tapeli, sijui. Hiyo sio kazi yangu. Sawa jamani, eh? Na mimi nakufundisha kazi yako kupambua. Amen. Sitakwambia huyu si, huyu si, huyu sio. Sio kazi yangu. Madhabahu ni kumhubiri nani? Yesu. So over. Jamani, amen. Amen. Yeremia. Yeremia 23:16. Yeremia 23 mstari wa 16. Yohana 7 mstari wa 14 na wa 18. Amen. Petro pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Petro pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Okay, Yeremia 23:16, si ndio? 1 3 anasemaje? Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Anasema msisikilize maneno yao, mimi sikusema nao. Sikusema nao. Ndio maana 20 na ngapi? 22 nasema hivi, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu. Ukianzia 21 pale anasema mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangewasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Kwa sababu Mungu hakuwatuma. Pombe imekatazwa sasa, jamani, kunyweni tu pombe, hamna shida. Sigara umeshaambiwa ni hatari kwa afya yako, wewe uza tu, hamna shida. Tangu mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke. Kuoa wake zaidi ya mmoja Yesu hakukataza. Kwa ni ruksa. Tuko pamoja? Ni kazi yako. Ndio mafundisho haya. Ni kazi yako kupambua. Haya, Yohana 7. Wananena maono ya mioyo yao wenyewe, mimi sikuwatuma. Kwa hiyo hayo anayoyasema ni akili zake, ni mawazo yake, ni ndoto zake. Yesu hakumtuma. Kile Yesu alichokisema ni hapa. Amen. Kwa hiyo hakuna mtu anakuja na neno lake. Hapa. Amen. Okay, Yohana 7:14 Yesu anasemaje? 1 2 3.
Hata ikawa
Hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
katikati ya siku.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliye. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafundisho, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anatafuta utukufu wake Aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Kwa tunapohubiri mafundisho ya Kristo, tunachotafuta ni kumtukuza nani? Ukiona mtu anahubiri ya kwake yeye, lengo ni nini? Ajulikane, afahamike. Mnasema nini? Mpate viewers wa kutosha. Endelee na viewers zenu. Sasa tutafutie viewers, tunatafuta watu wasikie neno nani? La Kristo. Petro anasemaje? Petro wa pili. Hiyo meno ni salama kweli? Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, kwa uelevu, kwa ustadi, kwa ubunifu, usijue. Tuko pamoja? Wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Sinasikia mambo yanaendelea, eh? Wakijiletea uharibifu usiokawia, na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Nasikia mambo sasa. Angalia Kristo. Petro aliona haya. Roho Mtakatifu aliona haya mapema. Kwa uelevu wanaingiza taratibu. Nikasikia mchungaji mmoja kamuona anatambulisha wake zake na wake hao chameka viti vya mbele kule madhabahu. Asishangae mimi na wake wawili. Hebu mke mdogo njoo. Sasa mama yangu tumefika huko mchungaji. Afu sipendani na ile kola hapa ndio sipendani hata kubali kola. Yaani ni kola kabisa. Napata shida. Yesu akukataza kuoa wake zaidi ya moja. Mbona Ibrahimu alioa? Mbona nani alioa? Mbona Yesu anasema tangu mwanzo haikuwa hivi. Ugumu wa mioyo yenu, dhambi. Lakini sasa mimi nawaambia hivi, Yesu akaita formula nyingine. Sasa swali, wewe ni wa Musa au ni wa Yesu? Kwa wewe. Nikasema maskini wa Mungu. Na watu amen. Aya, kesho hapo mtu mtoka sio katiro na nguruwe. Bwana asifiwe. Haya, okay. Jambo la pili. Jambo la pili. Mafundisho yake hayaendani na maisha yake binafsi. Fuateni maneno yangu. Msifuate matendo yangu. Ninapiga chibumu, nimeshakwambia usilewe. Ila hey. Mafundisho yake hayaendani na maisha yake binafsi. Ndio maana hili neno ambalo la kufundisha lazima niwe mwenyewe nafanyaje? Naliishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuwatambua maisha yake na anachokifundisha vinapishana mbali mbali. Ile Mathayo 23. Mathayo 23. Aya 1 2 3. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Ukiona mtu wa namna hiyo, kimbia. Kimbia. Amen. Kimbia. Nikikufundisha utoaji lazima niwe wa kwanza kuongoza msafara kutoa. Naongea na mtu. Nikikwambia usiibe lazima niwe wa kwanza kutokuiba. Niwe mfano.
Sasa nakufundisha usizini, mwenendo mzinzi wa kwanza. Ninachokufundisha na ninachokiishi ni vitu viwili tofauti. Ukiona hivyo ondoka bila hata kuaga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 6. Anaongea kingine, anachokiishi ni kingine. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 6. Kama umefika sema amen. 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 Tusome pale anasemaje? Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake, ndani ya Yesu, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani wewe ukisema unakaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, imekupasa kuishi, imekupasa kufanya na kutenda kama Yesu alivyotenda. Ndio maana Paulo ilifika mahali kwenye Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza akasema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Nikuulize swali, una ujasiri kuambia watu kufuata wewe kama unafuata Kristo? Una ujasiri? Kwa sababu unajikuta mwenyewe ni muongo. Alafu swali, Yesu alikuwa muongo? Huna ujasiri kumwambia nifuate mimi kama ninavyofuata Kristo? Kwa sababu jambo la kwanza, wewe mwenyewe maisha yako hayamshuhudii Kristo, hayamtangazi Kristo, yanamtukanisha Kristo. Huna ujasiri. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. 1 2 3. Kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Ukiona mtu adumu kwenye mafundisho ya Kristo, anafundisha kitu nje na Kristo, hana Mungu, ana shetani ndani. Ndio mpinga Kristo. Anaendana na mafundisho nani? Ya Kristo. Ndio maana mpinga Kristo, maana yake anakinzana na mafundisho ya Yesu. Ndio mpinga Kristo. Sio mpinga Kristo atakuja ameandikwa pa 666 mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Inawezekana mwenyewe kama mpinga Kristo. Ongea na mtu. Maana ile roho inayokusukuma kukinzana na neno la Kristo unavyosema ndio mpinga Kristo. Maana yake uko ndani yako na tenda kazi ndani yako. Jambo la tatu. Bwana asifiwe. Unaweza kuongezea hapo Tito 1:16 kwenye pointi yako ya pili. Unaweza kuongezea hapo Tito 1 mstari wa 16. Anasema watu hawa wanakiri ya kuwa wanamjua Mungu, si ndio? Ila kwa matendo yao wanamkana. Mimi namjua Mungu, kibaka, matendo yanakukataa. Jambo la tatu, si ndio jamani? La tatu, ndio tuendelee kesho. Hawamkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Aya, ikashesha sasa hivi hakuna Mungu wa tatu. Mjadala huu, Mungu ni mmoja, hakuna Mungu wa tatu, hakuna utatu wa Mungu. Haya, tunakwenda hivyo. Hawamkiri Yesu kuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Rudi pale pale kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Rudi nyuma tu pale. Hawamkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu sio Mungu. Jadala. Sinaangalia, tunatazama picha.
Amen. Ya babangu anasema mimi mambo kujulikanaga sasa, bora tukunijua Mungu inatosha. Mambo kujulikana media. Babangu yuko allergic sana media. Na mtu anapambania jina. Sasa usiniharibie brand. Brand. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kampigia simu jamaa wangu mmoja yuko Mwanza kule juzi. Hello? Unaongea na kiboko ya mapepo hapa. Nikamwambia toka zako, hamna kiboko cha mapepo wala kiboko ya majini hapa. Unaona watu wametengenezwa na brand, eh? Sitaki kuzungumza brand za watu, eh? Tuna brand zao. Tuko pamoja, eh? Wana brand zao. Tuko pamoja? Wana brand zao. Ni wao wajulikane, sio Yesu afanyaje? Wanalinda brand. Haya, anasemaje hapo? Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na nani jamani? Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaje, na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia inawasikia. Ukiongea mambo ya mbinguni wanakupinga vizuri sana, sio? Sita, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Kwa nikiongea wa Mungu hapo kilipinga, ya wewe sio wa Mungu. Wa Mungu anafanyaje? Anasikia ya Mungu. Amen. Kutatangwana baadaye wa Mungu na wasiokuwa wa Mungu. Matendo ya Mitume 13:6. Matendo 13:6. Matendo 13:6. Kama umefika sema amina. Anasemaje? 1 2 3. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi nabii, mchawi nabii, mchawi nabii, mchawi nabii, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Naomba usimame. Hawamkiri Yesu, anashindana na Yesu. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, Nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu Baba. Yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe. Sema Baba, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe.
Nisingelipata
Sema Baba,
Baba yangu wa mbinguni,
yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe.
nisingelipata wokovu.
Sema Baba,
Baba yangu wa mbinguni,
yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe,
nisingelipata wokovu.
isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
ambie, isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
ningepata wapi?
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ni wewe, kama sikufa
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
msalabani, kuwa ni wewe,
Baba yangu wa mbinguni, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa ni wewe,
Nisingelipata wokovu.
isingelikuwa
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
unifia Baba,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
unisamehe,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
unitoa Bwana,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isinge sikufa kwako,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
ningekuwa wapi mimi?
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ningekuwa wapi mimi?
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Isingelikuwa,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
ningefundisha wapi?
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ningekujua wapi?
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ni wewe. Isingelikuwa Baba,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa Yesu,
Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
isingelikuwa Yesu. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Ni kwa sababu ya wokovu wa Yesu tunapata neema ya kutambua ukweli na kupambua yasiyo ya kweli. Mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa neema ya wokovu. Asante kwa damu ya thamani uliyomwaga msalabani. Asante kwa wokovu ulionipa. Kama si wewe Yesu ningelikuwa wapi leo? Kama si Yesu ningelikuwa wapi? Kama si Yesu ningelikuwa wapi? Kama si Yesu ningelikuwa Asante Yesu kwa wokovu. Asante Yesu. Asante Bwana. Shika sadaka yako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Pokea dhabihu zetu tunazokutolea jioni ya leo. Pokea dhabihu zetu tunazokutolea katika jina la Yesu Kristo. Kila anayenyosha kutolea, pokea dhabihu yake, yatakabali maombi yake, sala zake na dua zake. Kutana naye Bwana, kutana naye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye mwili aseme amen. Karibu mtolee Bwana. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, peke yangu siwezi. Nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, nishike mkono Bwana, peke yangu siwezi. Baba, nishike mkono Bwana, majaribu ni mengi, changamoto zanisonga, adui wanizunguka. Baba, Baba, nishike mkono Bwana. Oh Baba, nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono Bwana. Unanijua Bwana, wanifahamu Bwana. Baba, nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono Bwana. Ye Baba, nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono. Baba, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunalibariki jina lako takatifu. Utukufu na heshima tunarudisha kwako Mungu wetu. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba tulinde, mkono wako uwe pamoja nasi, tupe neema tena kukutanika mahali pa siku ya kesho kwa utukufu wa jina lako. Naomba nikishukuru na nikiamini, sote na tuseme amen. Amen. Mungu awabariki. Shalom. Shalom.